Yes. Good morning my people. Okay. Umeamuka salama kabisa? Hata mimi nimeamuka. Leo tena tunafanya exercise ingine. Tufuateni pole pole, tuende sambamba. Kwa wale wenye mnanijoin leo, naomba muweze kusubscribe kwa YouTube channel yangu. Mlike na mcomment pia na kushare. Nawaomba like, comment and share. Na msubscribe, msisahau kusubscribe. Hii ni mazoezi ya mwili tu. Tuende sambamba na wakaribisha kabisa. Nyumba inateleza lakini tutavumilia. Wewe. Nyumba inateleza hii mbaya. Hiyo ni warm up. Ni warm up, warm up, warm up, warm up. Tunaenda. Hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wale wenye mnataka kukata tumbo, fanya hivi. Fanya tu kila siku, katumbo katapotea. Ni ngumu lakini utavumilia. Ni ngumu lakini utavumilia. Kila siku. At least ufanye kama 50, 50, 50. Itakuwa tu sawa. Ay. Oh. Msijidanganye. Kuna mtu atakuambia ati hii kitu mtu anafanya ni rahisi. Jaribu ufanye kama ni rahisi. Jaribu ufanye uniambie kaa kesho utaamuka. Hii ni kujitolea. Huwezi fanya kama hujajitolea. Jaribu ufanye kama ni rahisi. Lakini siwastui. Fanya mazoezi. Mazoezi muhimu kwa mwili. Mazoezi ni muhimu kwa mwili. Hata mwili inachangamuka. Niliwaambia kupata ugonjwa sana sana ugonjwa ya pressure. Pressure si rahisi kukuingia. Sababu hata kama uko na nini na pressure, unajua watu wa pressure wakipatwa na pressure kama mazoezi si enough kwa mwili, anastuka tu mara moja na anakufa. Lakini kama amefanya mazoezi ni ngumu. Itamchukua muda, hata kama kukufa iko, lakini si rahisi hivyo. Itamchukua muda.
Si ile yenye unapata tu mara moja mshtuko pwap na umeshakufa, sababu mazoezi ugonjwa kaa ya sukari, vitu kaa hizo sukari, hii machumvi zenye tunakula, hata ukikula chakula unaweka tu chumvi mbichi, sukari kulamba mbichi. Always tufanye mazoezi, kitu muhimu mazoezi. Mazoezi kitu ya kwanza itakukeep nini fit. Pia na hiyo kunini haizuii ugonjwa isikuje, lakini itakuweka kuwa strong. Hata kama ugonjwa inakuja, ungali uko bado strong. Utakanyaga kanyaga. Yeah, utakanyaga kanyaga ni kama vile ukimwi, ukikuwa na ukimwi tu unasikia wanasema piga mazoezi na maisha utayasukuma. Sasa hapa ukipiga mazoezi maisha utasukuma tu hata kama ugonjwa iko ndani, lakini bado mwili imezoea mazoezi na ugonjwa itakushinda haraka. Woi, woi, woi. We. Hey. Haka kama mazoezi ni kadogo lakini ni kagumu. Bali nashukuru. Asante kwa wenye mumeendelea kuangalia na asante kwa wenye mnaendelea kusubscribe. Naomba msubscribe kwa YouTube channel yangu. Tuandamane pamoja. Usione kama sisa, okay, kama sitakusaidia kuna wale nasaidia. So jua mara nyingi sisi binadamu huwa tunapuuzia vitu mingi sana, lakini kuna wale huwa wanasaidika kidogo. Kwa wale wenye wanasaidika, Mungu awabariki. Wale wenye hamsaidiki, shetani awabariki. So tuendelee kusubscribe tu, tugrow tu pole pole. Kesho tena tuko pamoja, tuta introduce ingine. Thank you.